Naam, mpenzi mtazamaji, umetimia wakati wa Sauti ya Mama. Tulizungumza na dada mmoja ambaye ni MchorajiRamani. MchorajiRamani ni architect. Sasa yeye anafanya interior na exterior. Yes, dada mdogo sana, amesomea kila kitu pale Mombasa, amefanya kazi zake pale Mombasa na ndiye mgeni wetu hii leo. Anasema charity begins at home. Yani yeye ile taaluma ambayo amesomea, vile ambavyo anarudisha mkono tuseme kule mtaani, ni kwa kuwasaidia watu pale mtaani.
Kama CSR yake, yani Community Social Responsibility.
Yes. Yes.
Na ambavyo watazamaji pia hawajui ni kwa wewe unakuwaga pia interior designer. Na huyu Wanjira anakuanga nini?
Najifundisha tu.
Fashion designer.
Wewe dada huwa yoshona, yapenda sana mambo yeah.
Eh? Nashona nguo, napenda mambo hayo. Haya, kwa hiyo karibu katika Sauti ya Mama.
Tumpe nafasi. Ndio.
Upande wa uchoraji ramani, well, hauwezi kusema kuna kitu rahisi ndani ya hii dunia. Hakuna kitu ni rahisi, kila kitu ni mpaka wewe mwenyewe ukipiganie. Na kama yani like you have to work hard, you have to work smart and that's the way yani ambao unaweza kutekeleza majukumu yako. Nimesaidia katika community kujenga orphanage, nimechora misikiti na mambo mengine kadhaa katika nini yani jamii yetu, na yoyote ambao huwa yuko na shida huwa wananipigia na ninawasaidia. Ninapendelea yani kama jamii yetu yani iimarike, na kutekeleza ndoto ni maana ya wewe kuwa na ile passion ndani yako ya kutekeleza, ni wewe kuwa na hima ya ile yani ya kutaka kufanya vitu, si utakaa ungoje uletewe hichi na kile, ama usubiri uambiwe kozi hii ndo vizuri kwako, hii si vizuri kwako. Wewe mwenyewe unaweza kujua kozi gani yani inakupendeza. Mimi nimejaribu yani kuzungumza na wanawake kadhaa kuwaingiza into katika hii ni career. Hizi ukuta mbili ilikuwa haziko, hii na ile pale kama unavyoiona. So hapa nilijenga mawe kuanzia chini mpaka juu, nikaipatia support yote ikapigwa plaster. So hii ukuta yote pia, yani pale ambapo kuna hizi design yote ilibidi tuvunje ile plaster ambayo iko tayari.
Oh, okay.
Hii ukuta wote ulikuwa ushapakwa rangi, tulivunja hiyo yani ukuta, kisha tukaweka plaster nyingine upya, ndio tukaanza tukafanya hii design.
Ukajenga tena.